Walibadilisha zile ramani, walibadilisha zile beacon. So mwaka jana ilikuwa mwezi wa 9 tulizunguka na watu wa ardhi, wamehakiki uwanja kwa ujumla. Ndio maana tumekuja na ile barua ambayo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. So zoezi ni ngumu kwa sababu leo umeshapima alafu ghafla mtu anahamisha zile beacon, alafu analazimisha kwamba ile ni halali. Bahati nzuri Wizara ya Ardhi wana file nzima. Wakituma barua kila kitu imeandikwa, iko pale pale kwenye file. So mtu anaweza kuvuta ile file kwa uharaka, amezunguka na wadau husika walikuwepo, ili hatuna shida kwa sababu tumeshamaliza ile zoezi na kikubwa ni utekelezaji.
Kuanza ujenzi wa ukuta wakati watu bado wapo kwenye maeneo yao, hii haiwezi kuwa ugumu kwa sababu kuna baadhi ya nafasi ambazo zitabaki wazi, kuacha nafasi wale ambao wamepewa siku 60.
Tumetoa ratiba ya ujenzi kwa maana kwamba ujenzi utachukua miezi 2.5 na wote ambao wamejenga katika hilo eneo wako ndani ya eneo la Simba, sio nje ya eneo la Simba. Kwa hiyo wao watakuwa ndani. Kwa hiyo sasa hayo yatakuja kuwa ni maamuzi ya serikali huko baadaye, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ardhi kwamba mtu anamiliki ardhi na kilichomo ndani ya hiyo ardhi. Sasa yule ambaye atakuwa hajaondoka, ina maana ile grace iliyotolewa itakuwa yeye ameshindwa kuitumia na atakuwa ndio mali ya Simba tena.
Sawa, tunafahamu story kubwa leo ni kuhusiana na uwanja, lakini pia mashabiki wanatamani kujua viongozi kuhusiana na mchezo dhidi ya Tanzania Prison nje ya uwanja, maandalizi yale yakoje?
Huwa hatufanyi maandalizi nje ya uwanja. Sisi tunacheza mpira viwanjani, kwa hiyo matokeo ya uwanjani yatapatikana kwa timu kujiandaa vizuri, na tutategemea kwamba tutashinda, kwa sababu hatuwezi kushiriki mashindano ambayo tunategemea kwenda kushinda.
Mwenyekiti, mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison mlipoteza, mnakwenda kuingia na approach ya namna gani kwenye mchezo huu ili kujilinda msipoteze?
Hilo ni jambo la benchi la ufundi ambayo wao wenyewe wanajua na wamefanya tathmini kabla ya kwenda kuanza huo mchezo. Kwa hiyo naamini kabisa matokeo yatapatikana kulingana na wao walivyofanya tathmini na ubora wa timu yetu.
Mchakato wa kumpata kocha mpya ndani ya klabu ya Simba unaendeleaje?
Tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa.
Mwenyekiti, kuhusiana na ujenzi ambao utakwenda kuendelea hapa Bunju Complex, mmezungumza na mkandarasi katika kuhakikisha kwamba mnawapa kipaumbele wakazi wa Bunju kwenye swala zima la ajira?
Sasa hiyo sisi tumeshampa mtu kazi hiyo, kuwapa ajira watu wa Bunju ni jambo jingine, hilo ni maamuzi yao wao. Kwa hiyo wao watafuata taratibu za kuomba kazi kwa mkandarasi aliyepewa, kwa sababu mjenzi sio mimi wala mjenzi sio Simba. Sisi ni wamiliki ambayo tumemkabidhi mkandarasi.
Mwenyekiti, kwa nini Juma Mgunda ni kocha wa muda asipewe nafasi ya kuwa kocha wa moja kwa moja ikiwa ana nafasi ya kuendelea kukaa benchi kutokana na ile elimu ambayo hayuko nayo Juma Mgunda?
Unaniuliza swali ambalo liko quite irrelevant. Maamuzi ya uongozi kwamba kwa sasa kwa kuwa tulikuwa tume